Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Muda wa saa 4 dakika 50 usiku huko maeneo ya Villa Park Bar. Villa Park Bar hii iko Kirumba katika wilaya ya Ilemela. Askari wetu pia waliendelea kulikabili hilo eneo kwa doria kali, ambapo tulifanikiwa kumkamata mtu aitwaye Mariam Peter. Huyu ni mwanamke akiwa na wenzake watatu. Hawa walikutwa nyakati za usiku wakifanya biashara, wakifanya vitendo vya kimalaya, vitendo vya umalaya, na maana kwamba walikutwa wakiwa wanafanya biashara ya kuuza miili yao kwa wanaume na kulipwa pesa. Kwa hiyo hawa wanaojiwa bado tumewashikilia hawa, kwa sababu hawa tumekuwa tukiwakamata mara kwa mara. Unakamata leo, kesho unawakuta. Ukimaliza leo, kesho kutwa unawakuta. Sasa unashangaa hawachoki. Sasa tunao, pengine tukiwashikilia pia watapumzika na hizo biashara pia. Baadaye tutawahoji, watafikishwa mahakamani. Tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 4 za usiku huko maeneo ya Villa Park, tena Villa Park, kata ya Kirumba, wilaya ya Ilemela, askari wetu waliendeleza doria eneo hilo, na katika misako huo tuliweza kumkamata mtu anayejiita kwa jina la, huyu mtu tulimkamata akatuambia anaitwa Asmat Abdalla mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Kitangili. Huyu bwana baada ya kumkamata na kumweka katika maabusu yetu ya jeshi la polisi, kwa sababu huwa tunawapekua, ukiingia lock up lazima upekuliwe. Askari wetu makini waliweza kubaini kwamba huyu bwana ana jinsia ya kiume, na hiyo waligundua wakati wanataka kumweka kwenye lock up ya wanawake. Ndipo ilibainika kwamba bwana huyu ni mwanamume. Tukashangaa, Asmat Abdalla amekuwa mwanamume. Sasa baada ya kubaini hivyo, tukamhoji kwa kina, ndipo tuliweza kutambua kwamba bwana huyu jina lake halisi anaitwa Isna Abdalla, ana miaka 20, lakini anatumia jina hilo la Asmat kwa muda mrefu, akijitambulisha kama ni mwanamke, na kwa muonekano wa sura yake anafanana na wanawake. Kwa hiyo anafanya biashara ya kuingiliwa kinyume na maumbile kwa kulipwa ujira katika hayo maeneo. Kwa hiyo bwana tunaye, anaendelea kuhojiwa katika kituo chetu cha polisi ili kubaini makosa haya aliyofanya, na tutakapokuwa tumekamilisha ushahidi wetu, naye atafikishwa mahakamani kwa kosa hili la kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile. Yeye ni mwanamume, anaruhusu wanaume wenzake wamuingilie. Huko mtaa wa National, wilaya Nyamagana, askari wa polisi wakiwa doria pia waliweza kumkamata mtu aitwaye Eva Zunya, ana miaka 29 na mkazi wa Kishiri, na wenzake watatu wakiwa wanajihusisha na vitendo pia vya umalaya. Na hawa pia wamehojiwa na wenyewe uchunguzi utakapokuwa umekamilika watafikishwa mahakamani. Tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka huu muda wa saa 2 za asubuhi katika kijiji cha Iseni Bondeni, kata ya Kisesa, wilaya ya Magu, askari polisi wakiwa doria na huku wakiwa wanafanya misako walifanikiwa kumkamata mwanamke aitwaye Salome Rashidi. Huyu ana umri wa miaka 23, mkazi wa Kisesa. Huyu Salome alikamatwa kwa sababu askari wetu walikuwa doria, wakapokea taarifa kutoka kwa wananchi raia wema kwamba kwenye hiyo nyumba anapoishi huyu binti anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi walizingira ile nyumba na huyo binti wakaweza kumkamata.
Binti huyo kwa sasa tumemshikilia katika kituo cha polisi hapa Mwanza, anahojiwa. Uchunguzi wa kina unaendelea kufanyika, lakini pia tunawahoji watu ambao amekuwa akifanya nao mapenzi ya jinsia moja, wanawake wenzake, na wenyewe wameendelea kutafutwa, wameendelea kupatikana na uchunguzi unaendelea wa kina. Tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi wetu, atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zake. Mpaka sasa wanawake zaidi ya watatu ambao wamekuwa wakijihusisha nao mapenzi ya jinsia moja wameshapatikana na wanaendelea kuhojiwa, huku tukiwa tunaendelea kutafuta genge lake na wenzake ambao wanajihusisha na mambo haya ya hovyo kabisa kwenye jamii.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.